Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na somo letu ambalo tulianza nalo tangu siku ile ya Jumatatu linalosema tambua nguvu iliyopo ndani ya madhabahu ya Kristo na uitumie kutatua matatizo yako. Tambua nguvu iliyoko ndani ya madhabahu ya Kristo na uitumie kutatua matatizo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuliona lengo la somo ilikuwa ni kukufahamisha nguvu iliyopo ndani ya madhabahu ya Kristo na namna inavyoweza kutatua matatizo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Leo nataka tuangalie kipengele kwamba tuitumie madhabahu ya Kristo kwa ajili ya kujipatia mahitaji yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Au mahitaji yako, naweza nikasema hivyo. Haleluya. Kuitumia madhabahu ya Kristo kwa ajili ya kujipatia mahitaji yako. Kuitumia au kuiendea hiyo madhabahu ili upate mahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka tuanzie kwenye kile kitabu cha Ufunuo, ule mlango wa 8. Kuna kipengele nataka tukiangalie pale kwenye Ufunuo mlango wa 8 mstari ule wa 3. Kuna kile kipengele cha kiti nataka tukiangalie, kiti cha enzi. Pitia hapo kwenye kiti ndio tutaweza kutembea kwenye ile eneo la mahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, naomba tuwekee Ufunuo ule mlango wa 8 mstari wa 3, alafu tutaanzia hapo kwenda kwenye mtiririko wetu wa siku ya leo. Anasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi, iliyo mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo umeona kwamba mbele ya kiti cha enzi cha Mungu pana madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana siku ya kwanza nilikwambia madhabahu unatakiwa uichukulie kwamba ni jambo la kiroho kwanza kabla halijawa jambo la kimwili, kwa sababu mbinguni ni eneo lililopo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoiendea madhabahu, tambua kwamba ni ya kiroho kwanza. Yaani nenda na picha ya kiroho kwanza kabla ya kuja na ile picha ya kimwili kwamba ninaiona ndo ile. Nenda na hiyo picha ya kiroho kwamba madhabahu ya mbinguni ndio inawakilisha madhabahu nyingine zote huku duniani. Kwa hiyo chochote kinachofanyika hapa kinaenda moja kwa moja kwenye madhabahu ya wapi? Ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ndo madhabahu ya makao makuu. Hizi ni madhabahu ambazo zinakuwa kama ishara au alama inayowakilisha madhabahu iliyoko mbinguni. Kwa hiyo unapoiendea madhabahu, tambua mbele ya madhabahu kuna kiti. Mbele ya madhabahu kuna kiti, na hicho kiti kunayo aliyokaa kwenye kiti. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia siku ya kwanza wakati natoa ule mfano wa kwamba unapotoa sadaka, sadaka yako inaenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye madhabahu. Sio ya hapa, inaenda kwenye madhabahu ya wapi? Katika ulimwengu wa roho inaenda kwenye madhabahu ya mbinguni. Inapofika kwenye madhabahu ya mbinguni, ile sadaka haiendi peke yake, inakwenda na moyo wako. Na inapokwenda na moyo wako, kwa sababu mbele ya kiti cha enzi, yani mbele ya madhabahu kuna kiti cha enzi. Yule aliyesimama, aliyekaa kwenye kiti cha enzi ambaye ni Mungu, yani anauona moyo wako ukiwa umewasili wapi? Kwenye madhabahu. Na anapouona moyo wako, ndani ya moyo wako anaona hitaji ulilonalo juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotoa sadaka, si sadaka tu inakwenda, na moyo wako pia unaenda. Haleluya. Na ndio maana ni hatari sana kutoa sadaka kwenye madhabahu nyingine ambayo sio ya Kristo, kwa sababu moyo wako utashikwa kule, na moyo wako ukishikwa kule, ina maana kwamba kwenye zile madhabahu pia kuna viti, na vile viti ukipeleka moyo wako unaonekana kule. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama moyo wako unavyoonekana kwenye madhabahu ya Mungu kwa kupitia sadaka yako, unapotoa sadaka upande wa pili, moyo wako unaonekana upande wa pili kwenye zile madhabahu za miungu mingine. Na ndio maana unajikuta kama aidha ni familia au ni watu waliwahi kutoa sadaka kwa miungu mingine, ni kitu kigumu sana Wasipojua namna ya kujitoa haraka ni kitu kigumu sana, wataendelea kuteseka, kwa sababu sadaka pia inampa mtu uhalali wa kisheria. Kwa hiyo shetani anaweza kusema kwamba hawa watu ni mali yangu. Akiulizwa kivipi, anasema kwa sababu mioyo yao ninayo, walinipa sadaka, na sio tu sadaka, walinipa na mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kiti nilikwambia ni nafasi. Kiti ni nafasi. Kwa hiyo tunapoona kiti cha enzi ni nafasi ya Mungu. Ni nani kwenye maisha yako? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoijilia madhabahu ya Kristo leo, Mungu ni nani kwako? Unakuja ukihitaji Mungu awe nani kwako? Bwana Yesu apewe sifa. Nikisema kwamba unahitaji Mungu awe nani kwako, kwa sababu kuna mtu anaweza kuja kwenye madhabahu akihitaji Mungu awe mwokozi. Kwa hiyo kama anahitaji kuwa mwokozi, atamuokoa. Kuna mwingine anakuja akihitaji Mungu awe nani? Mlinzi. Umeshanielewa? Kwa hiyo Mungu atakuwa ndiye mlinzi wake. Kuna mwingine anahitaji, anaijilia madhabahu, anahitaji Mungu awe mpaji. Umeshanielewa? Mungu anakuwa nani? Mpaji. Kuna mwingine anaijilia madhabahu, anataka Mungu awe mponyaji. Kwa hiyo anakuwa mponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoijilia madhabahu kutokana na uhitaji ulionayo, lazima uje kwamba Mungu ni nani. Kuna mwingine anaweza kuijilia madhabahu kwamba anataka Mungu asimame kama hakimu wa kuamua labda kesi yake apate haki. Kwa hiyo anapokwenda kwenye madhabahu, Mungu anasimama kama hakimu na anamsaidia kutatua kesi yake anayopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Fungua na mimi kitabu kile cha Waebrania ule mlango wa 16, mlango wa 4 mstari wa 16. Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16, utanielewa zaidi. Anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema na tukikaribie kiti cha nini? Cha neema. Manake ukienda kwenye kiti cha neema ambacho tunaambiwa kiko mbele ya nini? Ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho kiti cha neema kiko mbele ya madhabahu. Sawa sawa na kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 3. Tumeona hicho kiti kiko mbele ya nini? Madhabahu. Kama kiti kile kiko mbele ya madhabahu, wanaposema tukikaribia hicho kiti cha nini? Cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema ya kutusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji. Kwa hiyo unaweza kwenda mbele za madhabahu ya Mungu, na mbele ya hiyo madhabahu pana kiti. Una face kile kiti kwamba mimi nimekuja ninahitaji uponyaji. Mimi nimekuja ninahitaji ulinzi. Mimi nimekuja ninahitaji unisaidie kwenye eneo fulani la maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kwenda na haja yake mbele ya kiti cha neema. Kila mtu ana uwezo wa kupeleka tatizo lake au changamoto yake kwenye kiti cha nini? Cha neema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimekuambia kiti ni nafasi iliyoko katika ulimwengu wa roho. Kabla hatujaona viti hivi vilivyoko kwenye ulimwengu wa mwili, ni nafasi zilizoko kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndiyo maana asili ya kiti chochote cha uongozi lazima kinakuwa na nguvu za kiroho ndani yake. Kiti chochote cha uongozi, iwe ni ndani ya kanisa, iwe ni mahali popote, kile kiti kinakuwa na nguvu za nini? Za kiroho. Haleluya. Kwa sababu mwenye asili ya kiti ni Mungu na Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, basi viti vyote tunavyoviona au nafasi zote tunazoziona za utawala, za uongozi, asili yake ni nani?
Ni Mungu. Na kama asili yake ni Mungu na Mungu ni roho, kwa hiyo hicho kiti kitakuwa kina nguvu ya kiroho. Kwa hiyo hutaweza kukaa kwenye kiti kama hauna nguvu za kiroho. Kama sio za Mungu, basi ni za upande wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana ili mtu apate nafasi ya kukaa kwenye kiti lazima aamue kusimama, aidha kama sio upande wa Bwana ni upande wa Shetani, ili yeye ampe nguvu za kukaa kwenye kile kiti, kwa sababu hakuna mtu anaweza kukaa kwenye kiti peke yake bila msaada wa nguvu za kiroho. Hakuna. Kila mtu aliyekaa kwenye kiti kuna nguvu ya kiroho anayetegemea. Kama sio ya Mungu aliye hai, basi ni ya nguvu ya Shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kiti asili yake ni ulimwengu wa roho. Mungu ndiyo mwenye kiti cha enzi, na kuanzia pale vikatokea viti vingine au nafasi nyingine za kiuongozi, za kimamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo hutaweza kukaa kwenye kiti kama hautasimama kiroho, kama sio na Mungu na upande wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana kuna watu wakati mwingine wanapata changamoto ya kuwaendea wale wenye mamlaka waliokaa kwenye viti, wanasumbuka kwa sababu wanashindwa kutambua kwamba mwenye hichi kiti sio huyu aliyekaa kwenye kiti, yuko mwenye kiti. Umeshaelewa? Ambaye ni nani? Ni Mungu. Mungu ndio aliyetoa hivyo viti au aliyotoa hizo nafasi. Ngoja nitumie neno nafasi ili unielewe. Mungu ndio aliyetoa hizo nafasi kwa hao watu, kwa sababu Biblia inasema tutii kila mamlaka iliyopo, maana kila mamlaka iliyopo imetoka wapi? Imetoka kwake. Maanake asili ya mamlaka imetoka kwake. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona mamlaka inakusumbua, usipambane nayo, nenda kwa aliyewapa hiyo mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usisumbuke, usiteseke, nenda kwa aliyewapa hiyo mamlaka, mwambie nimekuja, kuna mtu ulimpa hii mamlaka anaitumia vibaya, kwa hiyo naomba ukazungumze naye. Atamtokea, atazungumza naye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Na kama alikuwa anapambana na wewe, ataacha kupambana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo upinzani unaokutana nao, kama ni kwenye nafasi yoyote, aidha ni ya kimamlaka au ni ya kiuongozi, usipambane nao. Wao sio wenye mamlaka ya hizo nafasi. Yuko aliyetoa mamlaka juu ya hizo nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anaposema na tukikaribia kiti cha neema, manake ndani ya kiti kuna asili yake. Kwa mfano, kiti cha enzi cha Mungu kina asili yake. Fungua na mimi Zaburi ya 89. Naomba utokee hiyo Zaburi ya 89 mstari ule wa 14 na wa 15. Anasema haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako, fadhili na kweli dhahudhuria mbele ya uso wako. Maana yake kwenye kiti, kabla sijaenda mstari wa 15, angalia kwenye kiti cha enzi msingi wake ni nini? Haki na hukumu. Maana yake kile kiti kinatoa vitu viwili, cha kwanza ni haki, cha pili ni nini? Hukumu. Alafu anasema fadhili na kweli zinahudhuria mbele ya nini? Ya uso wako. Mstari wa 15 anasemaje? Heri watu wale waijuao sauti ya shangwe, e Bwana, huenende katika nuru ya uso wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kiti kinabeba nafasi ya kutoa haki au hukumu. Kwa hiyo kama kuna haki zako unazihitaji za msingi, nenda kwenye kiti cha enzi utazipata. Na kama unataka Mungu ahukumu juu ya jambo lolote, nenda, atasimama kama hakimu na atahukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usisumbuke kwa sababu kipo kiti au ipo nafasi yenye mamlaka inayoweza kukusaidia, inayoweza kukutetea. Ni kwa sababu tu sisi hatujui namna ya kuiendea, lakini tukijua namna ya kuiendea hiyo nafasi, kila kitu cha kwetu kinakuwa super. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoiendea madhabahu, tambua huyo unayemwendea ambaye ni Mungu, unataka awe nani kwako? Awe ndo Alfa katika jambo lako, awe Omega, awe mwanzo au awe mwisho. Unataka awe nani? Kama unataka awe Mwokozi, atakuokoa katika hicho unachopitia. Kama unataka awe mlinzi, atakuwa mlinzi.
Kama unataka awe mmiliki, nikisema mmiliki maana yake inamaanisha Bwana. Kusoma Zaburi ya 23 mstari wa kwanza anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo Bwana akiwa mchungaji wake hatapungukiwa na kitu. Si kama unaelewa hiyo sentensi. Bwana ndiye mchungaji wangu, Daudi ndo anasema hivyo, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo Bwana akiwa mchungaji wake hakuna kitu atapungukiwa kwenye maisha yake. Atakuwa na kila kitu kwa sababu Bwana ni mchungaji. Ukisoma lile neno Bwana kwenye tafsiri ya Kiingereza linamaanisha owner au mmiliki. Umeshanielewa? Si kama naeleweka? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama Bwana atakuwa ndio mmiliki wake, atakuwa ndiye anajihusisha na kila kitu kinachohusiana na maisha yake. Muulize mwenzako, Bwana ni nani kwako? Bwana Yesu apewe sifa. Muulize tena, Bwana ni nani kwako? Kwa hiyo kama ni Mwokozi atakuokoa, kama ni mfariji atakufariji, kama ni mlinzi atakulinda, kama ni mponyaji atakuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni hakimu atakusaidia kuamua, atakupatia haki yako. Kama ni hakimu atakusaidia kutoa pia hukumu juu ya yale maeneo ambayo unataka atoe hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba Bwana ni nani kwako? Kwa sababu ukishatambua kwamba ninaenda kwenye madhabahu, ninahitaji labda jambo la kiulinzi, kwa hiyo ninahitaji Bwana awe mlinzi wangu. Zaburi ya 121 mstari wa 4 na wa 5 nasema Bwana ndiye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye uvuli wa mkono wako wa kuume. Kwa hiyo alikuwa mlinzi wa Israeli. Anayeilinda Israeli alikuwa ni nani? Ni Bwana. Pamoja na majeshi ya nchi yalikuwa anafanya kazi ya kiulinzi, lakini Biblia inasema Bwana ndiye mlinzi wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na wewe unapohitaji awe mlinzi, aidha kwako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye biashara yako, kwenye eneo lolote la maisha yako, atakuwa mlinzi. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize tena mwenzako, unataka Bwana awe nani kwako? Mwokozi, mlinzi, mchungaji. Kwa hiyo kama ni mchungaji, ukubali kwamba atakuchunga, na kama Bwana ni mchungaji, basi wewe ni kondoo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unapokwenda, nenda kwa staili hiyo kwamba unataka Mungu awe nani, au unaenda kwamba wewe unamtambua huyo Mungu kama nani wakati unamwendea kwenye hicho kiti cha enzi, kwa sababu ile nafasi unayemtambua ndiyo nafasi atakayejifunua kwako. Si kama ninaeleweka? Maanake kama unamtambua kama hakimu, atasimama kama hakimu akikusaidia juu ya kesi unayepitia, na kama unamtambua kama mchungaji, hautapungukiwa na kitu chochote. Atasimama na wewe, atakuongoza, atakupaka pia na mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukisoma Zaburi ya 23 anasema, na kikombe changu kinafanyaje? Kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa hiyo Bwana akiwa mchungaji wako, kuna wema atauonyesha kwako, kuna fadhili ataziachilia kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka Bwana, unamwendea Bwana kama nani? Nataka tupate nafasi ya kwenda kuomba. Kila mtu ana mahitaji yake ndani ya moyo. Nimekupa hii dondoo chache ili wakati unaomba uwe na vifungu vya kisheria vya kusimamia kwamba Bwana, ninaomba uwe mlinzi wangu. Ninakuja kwenye madhabahu yako nikitegemea kwamba wewe utakuwa mlinzi katika hili jambo. Ninakuja kwenye madhabahu yako nikitegemea kwamba wewe ndiyo mpaji, wewe ndiyo mtoaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ukiendea hiyo madhabahu kwa namna unavyomtafsiri Bwana ndivyo atakavyojifunua kwako. Vile unavyomwendea ndivyo atakavyojifunua kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Okay, ngoja nitumie mfano huu labda mtanielewa. Mimi hapa kanisani ni mwalimu. Nikiwa kule nyumbani mimi sio mwalimu. Nikiwa kule nyumbani mimi ni baba wa watoto. Nikiwa kule nyumbani ni mume wa mtu. Si inaeleweka? Hapa kanisani ndiyo mwalimu. Siwezi kuchukua ualimu hapa nikaupeleka wapi? Na kama mke wangu anataka kunitafsiri kama mimi mwalimu, yeye atakuwa mwanafunzi wangu, hatakuwa mke wangu kwa wakati huo. Si inaeleweka? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kama ananijia kama mwalimu, maana yake sitakuwa mume kwa wakati huo. Nitakuwa nani? Nitakuwa mwalimu na yeye atakuwa nani? Mwanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kadhalika na watoto hivyo hivyo. Kama watoto nao watanijilia kwa nafasi ya kwamba hatuendi kwa baba, tunaenda kwa mwalimu. Watakapokuja kwangu kama wanafunzi sasa na sio watoto, maanake mimi nitasimama kwenye nafasi yangu ya nani? Ya ualimu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakija kama watoto, mimi nitasimama kama baba. Na mke wangu akija kama mke wangu, mimi nitasimama kwenye nafasi yangu kama mume. Akija kwenye nafasi yake kama mimi ni mwalimu, atasimama kama mwanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Namna unavyokwenda mbele za Bwana ndivyo Bwana atakavyokutafsiri. Unaenda kama yeye ni Mwokozi, atakuokoa. Unaenda kwamba yeye ni mlinzi, atakulinda. Unaenda kwamba yeye ni Bwana na ni mchungaji wako, maana yake atahakikisha haupungukiwi na kitu, sawasawa na Zaburi ya nini? Unaenda kwake kama ni mmiliki wa vitu vyote, sawasawa na Zaburi ya 24, mbingu na nchi ni mali ya nani? Kama unaenda kwamba mimi ninaenda kwake kama mmiliki wa kitu fulani na ninahitaji animilikishe kitu fulani, si inaeleweka? Maana yake atakumilikisha. Kwa hiyo unapokwenda lazima utuni fikra zako na moyo wako, unakwenda kwa huyo unayemwendea aliyekaa kwenye kiti kama nani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa unapokwenda kwenye kiti, kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyazingatie unapokwenda kwenye kiti. Hakikisha unapokwenda kwenye kiti unaenda kwa ujasiri. Waibrania 4:16. Namba tuirudie tena. Nataka nikuonyeshe kitu. Anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Nataka uone hiyo sentensi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kwa hiyo kama unataka kupata mahitaji yako unayohitaji, lazima uende kwenye kiti kwa ujasiri. Maanake kama hautaenda kwenye hicho kiti kwa ujasiri, kuna vitu utakosa. Kuna kipindi fulani miaka ya nyuma, ilikuwa 2014, 15, nilikuwa Arusha. Tukawa tunapita kwenye mtaa fulani. Ule mtaa ulikuwa una vibaka wengi sana. Sasa wakati tunapita kwenye ule mtaa, tulikuwa na rafiki yangu mmoja. Ghafla tukazungukwa na kundi la vibaka wawili watatu. Wanasema toeni kila kitu mlicho nacho. Sasa sikiliza nilichokifanya. Nikawa jasiri, alafu nikamwambia, kwanza mnanifahamu mimi ni nani? Wakaniambia usitutishie, tutakuchana chana sasa hivi na viwembe. Nikamwambia sikiliza, mnanifahamu mimi ni nani? Sasa nikamwambia mtajua kwamba hayo mazoezi nilikuwa nafanya bure au nilikuwa namaanisha. Hicho nilichowaambia cha kwanza. Alafu cha pili nikawaambia mnafahamu kwamba sitanii, niko serious. Yule mwenzangu akapata ufunuo tukiwa pale pale, akawaambia mnamjua huyu mtu ni nani? Ule mmoja akasema ya sasa vijana wa Arusha, akasema ah, huyu anaweza akaonekana kama poti huyu. Akaanza kurudi nyuma, akasema ah, hamna shida poti, yani uwe na amani, uwe na amani, sisi ndo tunaweka ulinzi kwenye hili eneo, uwe na amani ya Bwana. Nikamwambia hey, mimi ndo mlinzi wa hii nchi, alafu nataka uniletee mambo ya ujinga.
Wakaniangalia, walivyoniona niko serious na nina ujasiri wa kutosha, wakasema uwe na amani Poti, sisi ndo tunalinda hii area, we pita tu uwezavyo. Haleluya. Nikapita, lakini wakati huo huku ninaongea miguu inataka kuisha nguvu. Sijui kama unanielewa. Moyo una ujasiri, uso umekaa hali ya kiujasiri, lakini miguu inaisha nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nilipona kwenye ule mtego, ujasiri ulinisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapokikaribia kiti, nenda kwa ujasiri. Manake pale tungeingiza upepo tungeisha. Wangetushughulikia na ongezekana kata akatuvua na nguo zote wakachukua, na vitu tulivyokuwa navyo wakachukua na wakaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa kilichotusaidia ni ule ujasiri. Mwangalie mwenzako, mwambie ujasiri ni kitu cha muhimu. Unapokikaribia kiti, nenda kwa ujasiri. Maombi ya watu wengi wakati mwingine hayapati majibu, yanachelewa kujibiwa kwa sababu wanapomwendea Mungu hawaendi kwa ujasiri, wanaenda kwa uoga uoga. Fungua na mimi kitabu. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Nataka uone hiyo sentensi. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Kwa hiyo kama moyo wako unakuhukumu, manake unakuondolea hali ya kuwa jasiri. Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa nani? Kwa Mungu. Sasa twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 14 uone kitu pale. Na huu ndio ujasiri tulionayo kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Ona hiyo sentensi. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake anatusikia, anatusikia. Kwa hiyo kama hauna ujasiri, wakati mwingine unaweza usisikilizwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine kinachosababisha maombi yako yanachelewa ni kwa sababu ya kutokuwa na ujasiri wakati unakiendea kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Unapokiendea hicho kiti cha neema, nenda kwa nini? Kwa ujasiri. Na sasa kama unaona hauna ujasiri, tengeneza kwanza mahusiano yako na Mungu, kwamba Mungu, kuna mahali naona sina ujasiri, kuna mahali nimekukosea, naomba unisamehe. Alafu ninakijia kiti chako cha nini? Cha rehema, nikiomba msamaha, ninaomba unipe neema katika jambo 1, 2, 3, 4, 5. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukikikaribia hicho kiti unapokea mahitaji, lakini kanuni ni kwamba unatakiwa uende kwa ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii nataka tukapate nafasi ya kuomba kwa muda mrefu juu ya mahitaji yote tuliyonayo, na yanatakiwa yajibiwe hapa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nataka leo tukikaribia kiti cha neema, hilo hitaji umeliombea muda mrefu, lakini nataka leo lipokee majibu. Limekusumbua hilo jambo kwa muda mrefu, leo ni siku ya kupatiwa majibu juu ya hilo jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie uko tayari kuomba? Simama kwa miguu yako. Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, unatawala, unatawala, Mfalme, unatawala, Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme. Kabla hatujapata nafasi ya kusali sala ya pamoja alafu tuanze kuombea mahitaji yetu, nataka ufunge macho yako kwa sekunde 30. Wakati umefunga macho yako kwa sekunde 30, ninataka uanze kuorodhesha zile agenda zako unazotaka tuje nazo mbele za kiti cha enzi siku hii ya leo. Kwa sekunde 30, orodhesha agenda zako. Anza kuziorodhesha. Nimekupa sekunde 30. Orodhesha agenda zako ndani ya moyo kwamba Bwana, leo nataka nikujilie kwa agenda hii, kwa agenda hii, kwa agenda hii na hii na hii na hii na hii, au ninakujilia kwa hitaji hili na hili na hili na hili na hili, na ninahitaji leo ninapokuja kwenye kiti chako cha enzi nitoke na majibu, sio kesho, sio baadaye, sio kesho kutwa. Imani ni kuwa na uhakika, sio utakuwa, ni kuwa. Maanake imani ni sasa na sio baadaye. Orodhesha agenda zako ndani ya moyo wako ambazo unataka Mungu azitatue kupitia madhabahu yake leo. Sekunde zinaendelea kuyoyoma. Orodhesha hizo agenda. Usimwangalie aliyeko pembeni yako. Simama na Mungu wako. Orodhesha hizo agenda moyoni mwako ambazo unataka Mungu aingilie kati. Haijalishi hiyo agenda ni ngumu, haijalishi kwa macho ya kibinadamu haitatuliki, yuko Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko tunayaomba na tunayawaza. Kwa hiyo orodhesha. Haijalishi umeliombea hilo jambo kwa muda mrefu na ukaona halina majibu, leo ni siku yake ya kutokea majibu. Leo ni siku yake ya kupokea majibu ya hilo jambo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele za kiti chako cha neema nikiomba unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. E Bwana, damu yako inayenena mema kuliko ile ya Habili ikanene mema ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu. Damu yako Yesu ikafute uovu, ikafute makosa, ikafute dhambi zilizoko juu ya maisha yangu ambazo zinampa shetani uhalali wa kunizuia nisipate ujasiri wa kuja mbele ya kiti chako. Nami leo hii nimetubu kabisa dhambi zote za wazi na za siri. Ninatubu kabisa kwa damu ya Yesu, na chochote kilichosimama ambacho shetani anakitumia kama uhalali wa kuweka zuio kwamba nisipokee majibu ya maombi yangu. E Bwana, leo hii naachilia damu ya Yesu ikanene mema, ikafute na kuondoa uhalali wowote ambao shetani anautumia dhidi ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Haya, nenda mbele za Mungu sasa juu ya mahitaji yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama mbele zako kama kuhani wako, e Bwana. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba masamaha kwa ajili ya watoto wako walioko mahali hapa na wanaotufuatilia kule online, wanaotufuatilia kwa njia ya radio. E Mungu, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasimama mbele zako Bwana nikiomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili yao, nikiomba e Bwana unirehemu na uwarehemu, watakase wote kwa damu ya Yesu, wasafishe kwa damu ya mwana kondoo.
Iliyomwagika pale msalabani. Tunaiachilia damu yako, tunaiachilia damu yako inayenena mema kuliko ile Abeli, ikanene mema e Bwana juu ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu, damu yako, damu yako, damu yako ikanene mema. Tunaachilia damu ya Yesu sasa ikapite kwenye maisha ya watoto wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunasogeza kila hitaji walilo nalo e Bwana mbele ya madhabahu yako, tunalisogeza mbele ya kiti chako cha neema. Tunaleta hayo mahitaji waliokuwa wakiyaombea kwa muda mrefu, tunaleta hayo mahitaji waliokuwa nayo kwa muda mrefu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rapa kokorobosika risa kayanda rabakorobosia risikiriya shanda rabakorobokosira rapa koria sanda rabasika rika sanda rabakorobokosira rimanda rabakorobosikiria shanda rabosia katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kila uhitaji alio nao Mungu tunauleta kwenye madhabahu yako, tunaleta agenda zote alizo nazo ndani ya moyo wake e Bwana, katika jina la Yesu. Wanaotufuatilia mahali mahali, tunaleta mahitaji yao waliokuwa wakiyaombea kwa muda mrefu, tunayaleta mbele ya kiti chako cha enzi e Bwana. Pokea hayo mahitaji e Bwana, na wewe ukasimame kama mtatuzi wa matatizo ya watoto wako, ukasimame kama mtu anayejibu maombi ya watoto wako katika jina la Yesu. Simama kama anayejibu, simama kama Mungu mkuu anayejibu maombi yetu. Baba, tunaleta maombi ya watoto wako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia damu yako ya Pasaka sasa ipite kwenye hayo mahitaji, ipite kwenye hilo hitaji, ipite kwenye hilo hitaji alilokuwa analiombea kwa muda mrefu. Wako wengine e Bwana wanaomba e Mungu katika jina la Yesu kwa habari ya ndoa zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ona hilo hitaji la ndoa karabasanda rabosika riki mandorobosaika mosa ya baba babahanda katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, ingilia kati hilo hitaji la ndoa, ingilia kati hilo hitaji la ndoa, muingilia kati hilo hitaji la ndoa, msaidie kila mmoja aliyesimama na agenda ya ndoa. Mungu, ninaileta kwako, pokea ile agenda e Bwana, umsaidie katika jina la Yesu. Kuna wanaoomba kwa ajili ya ndoa zao na kuna wanaoomba wapewe neema ya kuingia kwenye ndoa, wapate neema ya kuoa na kuolewa. E Mungu, katika jina la Yesu tunaomba uachilie neema yako juu ya watoto wako sasa katika jina la Yesu. Rapa sikabahando risi mandorobosaika katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Yes, marakashanta bayanda rabosika risiki bahanda rabosaika katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, ingilia kati sasa. Watoto wako wana wengine wana mahitaji ya kiuchumi, ninaleta hilo hitaji lake la kiuchumi kwenye madhabahu yako Bwana. Pokea hilo hitaji, msaidie. Pokea hilo hitaji, msaidie. Pokea hilo hitaji, msaidie. Pokea hilo hitaji, msaidie. Rika sanda riko robosaika rabashanda rapa korobosikiria sanda risi manda rabakorobokosira katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu, kutana na hilo hitaji analolileta la habari ya kiuchumi na biashara, kutana na hilo hitaji la biashara yake, kutana na hilo hitaji la miradi aliyepanga kuifanya katika jina la Yesu. Kutana na hilo hitaji e Bwana, tunalileta mbele ya kiti chako cha enzi risandarabakorobosia. Kutana na hilo hitaji la huko kazini kwake, Mungu wetu na Baba yetu, msaidie hata huo upinzani anaokutana nao huko kazini. Mungu kamsaidie, Mungu kamsaidie, Mungu kamsaidie, Mungu kamtetee. Anakutana na vita huko kazini anakofanya kazi, kumeinuka vita huko kazini, hakukaliki, lakini ninaamini kwa neema yako e Bwana utamsaidia, utampigania hiyo vita inayopigana juu ya maisha yake, hiyo vita iliyoinuliwa kazini. Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, utasimama kumsaidia, utasimama kumtetea, utasimama kumpigania kila upinzani anaokutana nao kazini. Mungu wetu na Baba yetu, ninaamini kabisa utaingilia kati na kumsaidia, utaingilia kati na kumtetea, utaingilia kati na kumpigania katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Rika sanda rabosika manda rabasikiria shanda rabosia katika jina la Yesu. Wale waliokata tamaa, e Mungu, neema yako iwe juu yao, wasaidie Bwana, wamekata tamaa juu ya maisha yao sasa, mahali wanapotusikiliza popote, wapelekee msaada kutoka patakatifu pako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, wapelekee msaada e Bwana. Wameomba hilo jambo kwa muda mrefu.
Wameombea hiyo project kwa muda mrefu, wameliomba hilo hitaji kwa muda mrefu. Leo wanapokuja kwenye kiti chako cha rehema, leo wanapokuja kwenye kiti chako cha neema, Mungu wa miungu wasaidie, watetee na kuwapigania katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Risandarabakorobosika rikandarabosikiriashanda rapakoriasandarabosia risakayandarabosaika. Endelea kuomba, usinyamaze. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. We mwambie Mungu, unaujua moyo wangu, mwambie yani usinyamaze. Ni afadhali useme asante Yesu, ninaamini kwamba utanijibu. Rika satakayado risi mandarabosaika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu ingilia kati, wasaidie watoto wako leo, wavushe kama ulivyowavusha wana wa Israeli katika ile nchi ya Misri. Rapakorobosandarabosia risandarabakorobokosira rikasanda riko rabasandarabosika.
Mbele ya madhabahu yako Bwana, tumekuja tena jioni ya leo, tunahitaji msaada wako. Wewe uliyejitambulisha kwa majina mengi, ulimwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko. Baba, tumekuja mbele ya madhabahu yako, wewe uliyesema ni niko ambaye niko. Tunajua mbele ya madhabahu yako kuna msaada, tunajua mbele ya madhabahu yako kuna msaada, tunajua mbele ya madhabahu yako kuna kuvuka. Wewe uliyemwambia Musa kwamba ni niko ambaye uko, ulimwambia kwamba mimi ni yote katika yote. E Baba, tumekuja mbele zako, kila mmoja na mahitaji yake. Wengine wana mahitaji ya sehemu za kazi, wengine wana mahitaji kwenye biashara zao, wengine wana mahitaji kwenye ndoa zao, wengine kwenye mahusiano yao, lakini wengine kwenye elimu. Lakini Mungu, wewe katika yote umejitambulisha e Bwana. Wale wanaopita katika vita mbalimbali, nao pia wamekuja kwenye madhabahu yako, madhabahu yako inayonena mema kinyume cha mabaya yote, ikamnenee mema. Hawa wengine wamekuja kwenye madhabahu yako wakiwa na madeni mengi, wamelemewa na madeni. Baba, ninaomba wewe uliye mpaji, achilia neema yako, achilia neema yako. Uliyeachilia neema kwa yule mwanamke mjane, achilia neema hata kwa dada huyu, achilia neema kwa kaka huyu, achilia neema kwa mama na baba huyu. Wewe uliyewasaidia watoto wako, achilia neema ndani ya mioyo ya watoto wako hawa. Baba, achilia kibali chako Baba, achilia hiyo neema yako. Ninajua kwenye madhabahu yako ndiko kunakopatikana uponyaji. Baba, umejitambulisha kama mponyaji, umejitambulisha kama daktari. Ninakuomba Bwana, achilia neema ya afya ndani yao, achilia neema ya afya ndani yao. Hawa walio wagonjwa sehemu mbalimbali, wakiwa mahospitalini, wengine wakiwa nyumbani, wengine wakiwa kwenye TV online wakitusikiliza, tunaomba hiyo neema yako Bwana ikapite katikati yao, ikapite katikati yao, ikapite katikati yao, ukaguse miili yao, ukaguse maisha yao, ukaguse familia zao, ukaguse Bwana, gusa afya zao Bwana. Wewe uliyemkuta Bartimayo aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, ukamwambia Bartimayo, unataka nini? Akakwambia ninataka kuona. Ukamwambia enenda zako na imani yako imekuponya. Baba, ninaomba tumia imani ya madhabahu hii Bwana, uachilie uponyaji kwenye maisha ya watoto wako, ukaachilia uponyaji kwenye miili yao katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Hawa akina mama ambao wanatarajia kujifungua, Baba, achilia neema ndani yao, achilia neema ndani yao katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Hawa wanaotusikia wakiwa mahospitalini, wakiwa nyumbani, achilia neema ndani yao, achilia neema ndani yao. Hawa wanapita vita sehemu zao za biashara, Baba, wao ulisema utatufundisha kupata faida, maana yake madhabahu yako inafundisha pia, ili watoto wako wanaofanya biashara wapate faida. Achilia neema ndani yao, achilia neema ndani yao. Lakini umesema utatupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasili. Oh Bwana, ninaomba uachilie hizo hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasili, ambao zipo kwenye madhabahu yako, ambao zipo kwenye madhabahu yako. Oh, kile kiti chako cha rehema e Bwana kiweze kuwasaidia watoto wako hawa. Hey, imani yao e Bwana waiunganishe na madhabahu yako, hiyo imani yao waiungamanishe na madhabahu yako. Hawa wengine wanapita katika vita mbalimbali, lakini Bwana umejitambulisha kama Bwana wa vita. Ingia kazini Bwana, ingia kazini Bwana, ingia kazini Bwana, uwasaidie kina mama hawa, wasaidie kina baba hawa, wasaidie vijana hawa ambao wanapita kwenye vita mbalimbali, ukawashindie Bwana, ukawashindie Bwana. Achilia Msaada wako, achilia msaada wako kutoka kwenye madhabahu yako. Pita kwenye nyumba zao, pita kwenye nyumba zao, pita kwenye biashara zao, pita kwenye ofisi zao, pita hata kwenye ndoa zao. Hawa wanaohitaji msaada kwenye ndoa zao, mambo hayaendi. E Bwana, tunahitaji neema yako. E Bwana, tunahitaji neema yako, ile neema ya pale bustanini uliyoiachilia ya ndoa yenye amani na upendo. Baba, tunaachilia hiyo neema yako iende kwenye ndoa hizi Bwana, hiyo madhabahu yako iliyobeba neema ya hizo ndoa ambazo walisogea madhabahuni kwako. E Bwana, ninaomba hiyo neema yako ikapite ndani yao, ikapite ndani yao. Komesha vita kwenye hizo ndoa e Bwana, komesha mateso kwenye hizo ndoa e Bwana, komesha kila aina ya unyang'anyi kwenye hizo ndoa e Bwana. Baba, ninaachilia hiyo neema yako, ninaachilia hiyo neema yako ipite ndani yao, ipite ndani yao, roho ya upendo ikarudi ndani yao. We Mungu ulijitambulisha kama asili ya upendo, achilia upendo ndani yao, achilia upendo ndani yao, ondoa chuki ndani yao, ondoa ugomvi ndani yao. Baba, ninawaleta mbele zako na hawa watoto wengine ndio mahitaji yao, hawa wazazi ambao wanaomba juu ya watoto wao. Baba, ninaomba juu yao, achilia neema ndani yao hawa watoto, ukasema na watoto wenu wote watafundishwa na Bwana, tena amani yao itakuwa nyingi. Hilo ni neno la ahadi kutoka kwenye madhabahu yako Bwana. Tunakukumbusha tena jioni hii ya leo, endelea kuachilia neema kwa watoto wetu, wabariki Bwana, wafunike na hiyo neema yako, wafunike na hiyo damu yako, wafunike na hiyo damu yako wanapokuwa shuleni, wafunike na hiyo damu yako wanapokuwa kazini, wafunike na hiyo damu yako. Hawa walio mbali na nyumbani, wafunike na hiyo damu yako, wafunikwe na hiyo damu yako, wafunikwe na hiyo damu yako. Kila shambulio ambalo limeachiliwa kwa ajili ya watoto wa kiume, Baba, tunaomba hiyo neema yako. Baba, tunaomba hiyo neema yako. Baba, tunaomba hiyo neema yako. Oh, yule Hana akamleta Samueli kwenye madhabahu, ijapokuwa nyumba ya Eli watoto wake waliharibika, lakini yule Samueli aliyekabidhiwa kwenye madhabahu hakuharibika, maana wewe umesema waliopatikana madhabahuni wanalindwa na madhabahu yako. Baba, ninaomba madhabahu yako ikaachilie ulinzi, ikaachilie ulinzi kwa watoto wetu. Hiyo madhabahu yako ikaachilie ulinzi kwa watoto wa kike. Hiyo madhabahu yako Bwana ikaachilie ulinzi kwa watoto wa kiume. Hiyo madhabahu yako Bwana ikawatetee, ikawatetee hawa ambao wamesharibika na madawa ya kulevya, hawa walioharibika na dunia imewaharibu. Baba, tunaomba neema yako iwe juu yao, hiyo neema yako Bwana iwe juu yao. Hakika tunajua Bwana ya kwamba hao watoto haukutupa ili watutoe machozi, haukutupa ili watufanye kuwa vitu vya kulia kila siku, haukuwapa wazazi hao watoto ili wawe maumivu ndani yao, maana umesema fahari ya wazazi ni watoto wao. Baba, ninaomba hiyo neema yako iachiliwe juu yao, iachiliwe juu yao. Mwangalie mama huyo, mwangalie baba huyo ambaye anaomba juu ya watoto wake. Baba, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada. Madhabahu yako Bwana ikaamshe tena hali ya kiroho, wale waliokata tamaa wakarudi nyuma ya Bwana, hawahitaji tena kuja mbele zako Baba. Tunaomba hiyo neema yako ikapite kwenye familia zao, ikapite nyumbani mwao, ukawagange mioyo wale waliovunjika mioyo, maana ni kwenye madhabahu yako watu walikimbilia wakapona, kama wale wakoma walipokimbilia kwako uliwarehemu Bwana. Ninaomba rehemu hata huyu Bwana, ninaomba rehemu hawa Bwana, rehemu watoto wako Bwana, rehemu watoto wako Bwana. Wewe uliyemsaidia yule mfanyakazi Lazaro, yule mfanyakazi Zakayo aliyekuwa amedhulumu mali za watu akarudisha mara mia zaidi. Baba, ninaomba hiyo neema yako iwe juu ya wafanyakazi hawa, wasaidie Bwana kila vita wanazokutana nazo sehemu zao za kazi, uwapiganie Bwana, ukawashindie Bwana. Achilie hiyo neema yako juu yao, achilie hiyo neema yako juu yao. Neema yako iwe juu ya wasimamizi wao kazini, neema yao Bwana, neema yako Bwana kwenye viti vyao pale kazini. Hiyo vita anayopitia, hiyo vita anayopitia, ukamshindie Bwana, ukamshindie Bwana, ukamshindie Bwana. Na huyu mwingine anaomba kwa ajili ya elimu yake, Baba, ninaomba neema yako iwe juu yake, ninaomba damu yako iwe juu yake Bwana, msaidie Bwana, fungua ufahamu wake, fungua ufahamu wake, fungua akili yake Bwana, fungua akili yake Bwana, ili akaelewe, akawe mwepesi Bwana, na umsaidie huyu Bwana ambaye anakaribia kuingia kwenye mitihani yake, ambaye anakaribia kuingia kwenye mitihani yake. Neema yako Kristo Yesu ikamsaidie.
Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kung'ang'ana mbele za Bwana, endelea kung'ang'ana mbele za Bwana. Kumbuka mtumishi wa Mungu alichosema ya kwamba leo ni siku ambayo kiti cha enzi kitatoa majibu yako. Endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kuomba mbele. Kama umekaa unaweza ukasimama. Kumbuka haya ni maombi ambayo mbingu zimefunguka saa hii kwa ajili ya kuachilia kile ambacho utakihitaji ndani ya moyo wako. Endelea kung'ang'ana na Bwana. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke aling'ang'ana pale madhabahuni, aling'ang'ana, hakuacha kung'ang'ana, aling'ang'ana, aling'ang'ana saa kwa saa, mpaka Eli akafikiri kwamba alikuwa ni mlevi, akafikiri kwamba amelewa mvinyo, lakini akamwambia, mimi sikulewa mvinyo, bali ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Sijui ndani yako kuna huzuni ya nini, lakini madhabahu ya Bwana iko hapa kwa ajili ya kupokea majibu, iko hapa kwa ajili ya kupokea maombi yako na kukupatia majibu yako. Madhabahu ya Bwana iko hapa. Mbingu zimefunguka jioni ya leo, mbingu zimefunguka jioni ya leo. Kipo kiti cha neema na rehema hapa kwa ajili ya kupokea, kwa ajili ya kupokea, kwa ajili ya kupokea. Yesu anauliza, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Nini ambacho unacho? Nini ambacho unacho jioni ya leo? Nini ambacho unacho jioni ya leo? Hebu ng'ang'ana mbele za Bwana. Kama ni kwa habari ya ndoa, ng'ang'ana mbele za Bwana. Kama ni kwa habari ya mahusiano, ng'ang'ana mbele za Bwana. Kama ni kwa habari ya afya yako, ng'ang'ana mbele za Bwana. Kama ni kwa habari ya uzao wako, ng'ang'ana mbele za Bwana. Kama ni kwa habari ya kazini kwako, ng'ang'ana mbele za Bwana. Kama ni kwa habari ya mradi ama biashara yako, ng'ang'ana mbele za Bwana. Saa ndiyo hii, saa ndiyo hii. Usifikiri kuna wakati mwingine tena, usifikiri kuna muda mwingine tena. Biblia imeandika wazi, inasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Hebu ongeza bidii kidogo kwa Bwana. Huwezi kujua wewe ndio Bartimayo wa leo, ya kwamba nguvu za Bwana zinapita hapa ili zipate kukupitia na wewe, ambapo ile saa ambayo Yesu alipopita alimuona Bartimayo. Bartimayo kwa kule kupaza sauti, kama Bartimayo angekaa kimya, Yesu angempita. Kama Bartimayo angekaa kimya, Yesu angemwacha. Lakini kelele za Bartimayo zilisababisha Yesu akasimama. Na wewe ni saa yako, na wewe ni saa yako. Hebu ongeza bidii kidogo, hebu ongeza bidii kidogo, hebu ongeza bidii kidogo, hebu ongeza bidii kidogo. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako. Hata Bartimayo hakujua, hata Bartimayo hakujua kwamba leo macho yangu yataona. Hata Bartimayo hakufahamu ya kwamba leo macho yangu yataona. Huwezi kujua na wewe leo nini ambacho baada ya ibada hii kuisha kitatokea kwako. Hebu ongeza bidii, hebu ongeza bidii hapo, hebu ongeza bidii hapo. Oh, ufalme wa Mungu umeshuka hapa, ufalme wa Mungu umeshuka hapa. Kiti cha enzi kiko hapa kwa ajili ya kupokea maombi yako, kwa ajili ya kupokea maombi yako. Hebu onesha bidii mbele za Bwana, onesha bidii mbele za Bwana. Hebu ongeza bidii yako Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako e Bwana. Hata yule kijana, hata yule mtu ambaye Bwana alikaa pale birikani ndani, alikaa pale birikani Bwana kwa miaka 38, alikaa pale nje ya birika akisubiri mtu amtwike birikani, lakini Yesu ulipofika pale Bwana haukuwa na muda, wewe ulimwambia ya kwamba jitwike godoro lako uende. Na ikawa Bwana kuna mtu yuko hapa jioni ya leo, na ikawa kuna mama yuko hapa jioni ya leo, na ikawa kuna baba yuko hapa na yeye yuko kwenye changamoto ngumu, na ikawa na matatizo ambayo yameshakuwa sugu kwenye maisha yake, lakini Bwana mbingu zako umezifunua. E Mungu, ikiwa ulimtembelea yule mtu, ikiwa ulimtembelea yule mtu aliyekaa pale pembeni ya ile birika Bwana, ikiwa ulimtembelea yule mtu ukamwambia, je, unataka kupona? Yule mtu alikuwa na maneno, lakini Bwana neno lako lilikuwa ni moja, jitwike godoro lako uende. Oh Bwana, sikia maombi ya huyu mama anayeomba kwa bidii hapa, sikia maombi ya huyu kaka anayeomba kwa bidii hapa, ya kwamba leo atajitwika godoro lake na kwenda, ya kwamba leo Mungu atajitwika godoro lake na kwenda. Hicho ambacho kimemtesa kwa muda mrefu, na ikawa ni miaka 5, na ikawa ni miaka 10, na ikawa ni miaka 20, lakini saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, na ndiyo sasa, saa imefika na ndiyo sasa, saa imefika.
Imefika na ndiyo sasa, saa imefika na ndiyo sasa. Bwana utusikie kuomba kwetu, Bwana utusikie kuomba kwetu, katika jina la Yesu. Hebu sema Bwana Yesu. Ongeza sauti kidogo, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Tena Bwana Yesu, tuko mbele zako jioni ya leo. E Bwana, e Bwana, ipo nguvu ndani ya madhabahu yako, nami nakusihi Bwana, yako matatizo, ziko changamoto ambazo Bwana zimekuwa sugu kwenye maisha yangu, zimekuwa sugu kwenye maisha yangu. Kuomba nimeshaomba, kutoa sadaka Bwana nimeshatoa, kufunga Bwana nimeshafunga, lakini leo ninakuja mbele zako. Eliya alisema ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu katika Israeli. E Bwana, e Bwana, jioni ya leo madhabahu yako inayojibu kwa moto ikajibu Bwana haja ya moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayozuia, inayokinzana na mimi hapa kupokea majibu yangu, kama yule mkuu wa anga wa Uajemi aliyezuia majibu ya maombi ya Danieli. E Bwana, wewe uliyekuwa sababu ya majibu ya Danieli kupatikana Bwana, na mimi jioni ya leo, na mimi jioni ya leo, na mimi jioni ya leo, ni haja yangu mbele zako, ni haja yangu mbele zako ya kwamba madhabahu yako inijibu e Bwana, madhabahu yako ifungue majibu yangu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usikie kuomba kwangu, usikie kuomba kwangu jioni ya leo e Bwana, usikie kuomba kwangu e Bwana, usikie kuomba kwangu, kama ambavyo ulimsikia Danieli, kama ambavyo ulimsikia Kornelio, kama ambavyo ulimsikia Bartimayo. Na mimi Bwana ninaomba unisikie, na mimi Bwana ninaomba unisikie. Hebu nena mbele za Bwana hapo kwa dakika moja tena. Endelea kumwambia Bwana akusikie, endelea kumwambia Bwana akusikie, endelea kumwambia Bwana akusikie katika jina la Yesu.
Yes, kanda rabasikiri. Chochote kinachozuia maombi yako yasipate majibu, kemea chochote kinachozuia maombi yako yasipate majibu. Ninaingia katika ulimwengu wa roho sasa, ninaenda kinyume na nguvu zote za giza, mapepo yaliyosimama kuweka zuio, nguvu za roho za miungu zilizosimama, na vunja na bomoa na sambaratisha na kuangusha katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Shetani uliweka zuio juu ya hiyo ndoa isipate majibu, na vunja na kusambaratisha zuio lolote la kishetani lililosimamishwa kwenye maisha yako linalozuia majibu ya maombi yako. Ninaingia katika ulimwengu wa roho na kamata wakuu wa uweza wa anga, na vunja madhabahu zao, na zibomoa na kuziangusha, na sambaratisha haraka, na piga na kuangusha roho za uchawi, nguvu za giza zinazoinuka kupambana na wewe, kuzuia hatima yako, kuzuia baadaye ya kwako, kuzuia mpenyo wako wa kimaombi. Na vunja hizo nguvu, na zivunja kwa jina la Yesu, na zivunja kwa damu ya Yesu, na sambaratisha kila nguvu, na ibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rapakasatakayanda rabosika. Endelea kuomba, kuna kitu kinafanyika, kuna vita kubwa inafanyika katika ulimwengu wa rosika risakayanda rabokorobosia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako e Mungu zikapate kupita kila roho ya kishetani, kila roho ya kipepo iliyosimama mbele ya watoto wako e Bwana, mahali popote wanapotusikia na kutufuatilia na walioko mahali hapa e Bwana, nguvu zako zipite na kuvunja kila nguvu za giza zilizosimama kuzuia, zilizosimama kuwakandamiza katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Rapakoria sanda rabosia karabasanda rabakorobokosira risatabayanda rabosia, na ijulikane kwamba wewe ni Bwana juu ya hilo hitaji la huyo mtoto wako, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu siku ya leo, na ikajulikane. Yatosha e Bwana, tumesubiri kwa muda mrefu, leo tunahitaji majibu kutoka kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Nguvu zako zipite e Bwana, ziwahudumie watoto wako wale wanaohitaji uponyaji Yesu, na kila roho za vizuizi, vifungo vya kila namna vilivyoshikilia maisha yao na vivunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Na vunja kila roho za vifungo, vifungo vyote vya kukurudisha nyuma, vifungo vya kipepo, vifungo vya kishetani, na vunja kwa jina la Yesu, na vunja kwa damu ya Yesu. Achia maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Achia hiyo ndoa, achia uchumi wake, achia biashara yake, achia kazi yake, achia mume wake kwa jina la Yesu. Shetani tunakuapiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia hiyo ndoa, achia uchumi, achia biashara, achia maono yake, achia elimu yake kwa jina la Yesu, achia afya yake kwa jina la Yesu. Rapakoria sanda risanda rabakorobokosira katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Chochote ambacho shetani ameweka kama zuio kwenye ulimwengu wa roho, leo tunamvunja, tunamsambaratisha na kumbomoa kabisa vipande vipande. Achilie biashara yako, achilie uchumi wako, achilie ndoa yako, achilie watoto wako, achilie mume wako, achilie mke wako, achilie kila kilichokamatwa. Rakasata yanderebosika rikasandarabakorobokosira rikasandarabakiria sanda riko satabayande risi mandorobosaika kiria sandarabakorobosia rapakoria sandarabakikikiria shira katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nguvu zako zipite Bwana, zijidhihirishe juu ya watoto wako, hata wale waliokata tamaa, hata wale ambao hawawezi kuomba, neema yako ije tena juu yao kwa upya katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mbingu zako ziwafunukie watoto wako siku ya leo, wapokee majibu yao, wapokee mahitaji yao ya muda mrefu waliokuwa wakiyaombea katika jina la Yesu. Yes, marakashanda, endelea kuomba, endelea kuomba. Rima sakatabayanda risi karaboshiki mahanda risi mahanda rabakorobosia kikiria sanda risa katabayanda risi yandarebosika. Kuna mama mmoja naomba, ninaona alikuwa naomba kwa ajili ya mtoto wake. Mungu amesikia, Mungu amesikia juu ya hiyo changamoto aliyekuwa anaiombea. Kuna mama namuona kwenye ulimwengu wa roho alikuwa anaomba kwa ajili ya mtoto wake, binti yake alikuwa amevurugwa. Mungu amesikia hiyo changamoto, ameingilia kati na hiyo tatizo linaenda kuondoka. Rasakashata bayanda risi yandarabakorobosia manda rabasikiria shanda rakasata bayanda rabosia rapakorobosanda. Kuna mwingine nasikia roho wa Mungu akiniambia mlango wake wa ndoa umefunguliwa. Rikasanda rabakorobokosira risakayanda rikosatabayande rikiki mandaraba korobosika rakosa kayanda kiria sanda rabakorobosia rapakorobosanda rabosia. Kuna mlango wa fursa umefunguka juu ya mtu alikuwa naomba Mungu ampe fursa mpya. Kuna mlango wa fursa umefunguka kwenye maisha yake. Rapakoria sanda rabasika rika sanda rabakokorobokosira risi yanda rabakorobosia rapakokorobosikiria shanda rabosia rapakokorobosanda rabakikiria sira rika sanda rabakorobosia. Kuna mwingine alikuwa anaombea uchumi wake, Mungu ameniambia atampa wazo jipya. Karabasanda rapakorisi kandarabosiki kiria shanda mandarabakikiria sira riko satabayanda kandarabosiki risa yandarabosaika karabosaka. Kuna mwingine anaenda kupokea uponyaji wa moyo wake uliokuwa umeumia na kujeruhika kwa muda mrefu. Rapakoria sandarabosika karabasanda risa yandarabokorobosaika katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Karabasandarabosi. Yes, kasharabahanda rabosika kiria sanda. Kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yako. Pigie Yesu makofi kwa sababu kuna ushindi mkubwa umetokea katika ulimwengu wa roho. Risa kayanda rabosika. Yes, shukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa dakika mbili. Mwambie Mungu asante kwa sababu umejibu. Usiombee kitu kingine, mwambie Mungu asante kwa sababu umejibu. Mungu wetu tunakushukuru, nasi tunaamini kwamba umesikia na umejibu. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako. Tunashuka chini Bwana, ukainuliwe juu, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Watoto wako walikuwa mahali hapa, ninakushukuru kwa ajili yao, maana umekutana na haja za mioyo yao. Wanapoondoka hapa, e Bwana, kuna watu wanaenda kukutana na miujiza yao. Nami nakushukuru kwa sababu ya hiyo neema uliyoiachilia ya maombi mahali hapa jioni ya leo. Utukufu, sifa, heshima, shukurani na uweza vina wewe Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Pokea sifa kwa ajili ya huyo mama, kwa ajili ya huyo baba. Pokea sifa kwa ajili ya watoto wako wote waliokuja nyumbani mwako. Pokea sifa kwa ajili ya watoto wako wote walioleta mahitaji yao mbele ya kiti chako cha neema. Na mimi ninaamini katika jina la Yesu Kristo kwamba umesikia na umejibu. Katika jina la Yesu, utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Pigie Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Hayo makofi hayatoshi, maana kuna kitu Yesu amefanya kwenye maisha yako. Kuna kitu kikubwa Yesu amekutendea, na utakapotoka hapa, ninakuambia kwa neno la Bwana, unaenda kukutana na muujiza wako, unaenda kukutana na muujiza wako uliokuwa unauombea. Kuna watu wataanza kutoa shuhuda usiku huu wa leo, wataanza kutoa shuhuda, sio kesho, sio kesho kutwa, ni leo. Wataanza kutoa shuhuda juu ya mambo ambayo wameyaleta kwenye madhabahu ya Bwana, yametatulika kwenye maisha yao. Piga makofi kwa Yesu, vigelegele na shangwe, maana Yesu anaenda kukutendea muujiza leo hii. Unapoondoka hapa, hii siku haitaenda kupita. Kuna muujiza ninauona kwenye maisha yako ambao Yesu anaenda kuuachilia. Huo muujiza unaenda kutokea. Ninakuhakikishia, andika tarehe ya leo, kuna muujiza utatokea. Nina imani na ninayemtumikia, kuna muujiza utatokea juu ya maombi uliyoomba. Andika tarehe ya leo na saa na muda, andika kwa sababu Bwana anaenda kuachilia hilo jambo kwenye maisha yako. Haleluya! Nikisikia akiniambia amefanya, mimi nina uhakika kwako litatokea. Na kuanzia tarehe ya leo kila kitu kinaenda kubadilika kwenye maisha yako. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Bwana amefanya kila kitu kipya kwenye maisha yako. Amesema nitatenda neno jipya. Mungu anaenda kufanya neno jipya kwenye maisha yako. Neno jipya linaenda kutendeka na watu watashangaa. Watu watamshangaa Mungu wako juu ya matendo makubwa na ya ajabu atakayoenda kukutendea kuanzia saa hii na kuendelea. Haleluya. Shika sadaka yako, tuombe kwa ajili ya hiyo sadaka. Mungu wetu, tunakushukuru sasa. Saa imekwisha kufika, tunakuja tena kwenye madhabahu na dhabihu. Pokea mahitaji yote walioyaomba pamoja na dhabihu hizo tunazisogeza na mioyo yao, e Bwana, tunaileta madhabahuni pako katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Kutana na kila hitaji walioliombea na hata lile waliolisahau, kwa sababu dhabihu hizo zinaambatana na mioyo yao. Mungu, hizo dhabihu zitakapokuja kwenye madhabahu ya kiti chako cha enzi, kila hitaji lililoko ndani ya moyo wake likapate kuwa wazi mbele zako na likapate majibu katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen.